Mkataba katika mikataba ambayo inafanywa na wachawi, wanaingia mkataba na sheitan. Nitakusomeeni baadhi ya mikataba. Sheitani hamsaidii mtu mpaka akufuru. Mkataba na mahusiano ni kufru na shirki na ilhad. Ilhadi ni kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni mikataba. Katika jumla ya mikataba wanayofunga wachawi na sheitan, moja, minhum man yartadi almushafa fi qadamaihi wa yadkhulu bihi alkhala. Mkataba namba moja, anaweza kuambiwa achukue msahafu auvae mguuni kama kiatu aingie nao chooni. Kuna ukafiri unashinda huo? Kisha fanya hivyo, katimiza masharti, anapewa watumishi. Na watumishi atawatuma kwa chochote anachotaka na watafanya, kwa sababu ashakuwa katika kundi, na kundi innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani kazi yake naye anafanya da'wa ya kupata kundi atakaloingia nalo wapi? Motoni. Sasa ikisha kuwa mtu kachukua kitabu kitukufu Qur'ani kakivaa mguuni kama kiatu anaenda chooni, kumebakia Uislamu hapo? Mkataba wa pili, wa minhum man yaktubu ayatin minal Qur'ani bil qadhurati. Anaweza kuambiwa aandike aya fulani za Qur'ani kupitia uchafu kama kinyesi, ndo anaandika ile aya za Qur'ani, alafu ataelekezwa afanye nini baadaye. Al-istihanatu bikalamillah. Kataba namba 3, wa minhum man yaktubu ayati al-Qur'ani bidamil haid. Anaweza kupewa maelekezo achukue damu ya hedhi iwe ndio kama wino wa kuandikia Qur'ani. Katika mambo yameelezwa vile vile, wa minhum man yaktubu ayati al-Qur'ani ala qadamaihi. Si kuvaa msahafu, atachukua wino alafu kwenye nyayo zake ndio kuandikwe zile aya za Qur'ani kwenye nyayo za miguu yake huku na huku, aingie nazo chooni. Hata kama sio chooni, kuikanyaga Qur'an nafikiri hakuna ukafiri ulioshinda huo. Akataja pia Sheikh akasema, wa minhum man yusalli biduni wudhu. Unaweza ukaona kama ni issue ndogo tu, wewe bana masharti yako ili uweze ali tu leo zile faradhi tano marufuku kushika udhu, tukaenda kutafuta huo uganga sio uchawi, anapewa masharti. Sharti lako ili uweze kuwa sasa umefanikiwa katika hili, siku kadhaa au swala kadhaa utasali bila udhu. Sasa mtu anaweza akaona hawajanikataza kusali, mimi nasali, sio tunaelewana eh? Sasa ukiambiwa kusali lakini bila udhu, akasema wa minhum man yadhallu junuban, anaweza akapewa sharti la kutokuoga janaba, hauruhusiwi kuoga janaba labda kwa siku kadhaa. Asema wa minhum man yadhbahu lishaitan fala yadhkuru isma Allahi alayhi wa yarmi adh-dhabiha fi makanin muayyanin yadulluhu ash-shaytan. Mkataba mwingine anaambiwa utachinja mnyama fulani kwa sharti usitaje jina la Allah wakati wa kumchinja, alafu yule mnyama ukishamchinja utakwenda utamtupa sehemu fulani, ndiyo mkataba wako. Kiweza hiyo khalas utapata msaada. Wa minhum man yasjudu lilkaukabi, utakwenda sehemu fulani kuna nyota fulani, ikitokeza ile nyota wewe utasujudu pale, utaomba shida zako. Wa minhum man yati ummahu, na wako wengine wanapewa maelekezo ya kulala na mama zao, mama mzazi. Hapa nadhani ndio tunasikia yale matukio, mtu kambaka mtoto, kamuingilia mama yake, kambaka mwanae, ni kwenye ishu kama hizi. Mikataba. Katika hali ya kawaida jini hayuko tayari kumsaidia mchawi isipokuwa kwa gharama, na gharama ndio hizi. Akiziweza gharama anapata msaada. Kwa hiyo sheitani na mchawi au mganga wamekutana katika kitu kinaitwa kumwasi Allah na kumkufuru. Hiyo lazima wasaidiane na kusapotiana.